Sasa ndio nimepata kuelewa kile ambacho alisema Mhashamu Baba Askofu wenu siku ile alipokuwa na yeye amepewa uteuzi wa namna hii. Sasa ndio nimeelewa vizuri inakuwaje, kwa sababu nimeingia katika kiatu hicho na kwa kweli nimeona kinavyobana na ilikuwa tarehe 17 ya mwezi huu, siku ya Ijumaa usiku saa 3:15, Nuncio alinipigia simu na swali lake la kwanza aliloniuliza wakati anaongea na mimi kwenye simu ni kwamba wewe unaitwa Padre Romanus Elamu Mihali? Nikasema naam, ni mimi. Akasema una mpango wa kuja Dar es Salaam siku hizi? Nikamwambia kwa kweli sina mpango. Akasema hata kama huna mpango, fanya mpango, na ukiweza uje Jumatatu ambayo ingekuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu. Nikamwambia nitakuja. Na kwa sababu ni mbali kidogo, unajua Ubaruku Dar es Salaam, siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni tarehe 19 sasa, 19 kuamkia 20, nilipanda basi la Bahari Beach kuelekea Dar es Salaam saa 10 jioni baada ya misa mbili za siku hiyo nilizoadhimisha parokia. Na siku ile niliamua, nikamwambia Baba MP mwenzangu, nenda vigangoni, hapa nitasali mimi leo, ili baadaye nipate nafasi ya kupumzika kidogo na jioni nianze safari. Basi nikaondoka saa 10 hiyo na Dar es Salaam nimefika tarehe 20 alfajiri, muda kama saa 11 hivi, kuna karibia kucha. Nikaandika message, nilijua nuncio atakuwa labda kwa muda ule kwanza ni mapema mno. Niliandika tu message kwa njia ya WhatsApp, baba, nimeshaingia Dar es Salaam, unipangie muda wa kuja kukuona. Alijibu mara moja, uje saa 3:30 asubuhi. Basi mimi niliwahi kidogo, unajua usafiri Dar es Salaam, nikachukua kibajaji fulani. Na sasa bahati nzuri alinipa location vizuri tu kwenye WhatsApp, eneo lenyewe lilivyo na namba. Kwa hiyo basi yule wa bajaji nikamwambia bwana, nahitaji kufika eneo hili. Basi nimefika pale, inaonekana mlinzi alikuwa na taarifa, mara moja akanipokea na akanikaribisha. Nakumbuka sana maneno ya mwanzo ya Baba Nuncio. Aliniambia kwanza, alianza kidogo habari za Mafinga, jimbo letu linaendeleaje, mnaendeleaje na askofu wenu mpya? Bila shaka sifa nzuri, tunaendelea vizuri, jimbo letu linaendelea vizuri, safi sana. Basi baadaye ndio akasema Baba Mtakatifu amekuteua kuwa askofu wa jimbo la Iringa, unasemaje? Tulikuwa tunaongea kwa Kiingereza, unajua. Mimi nilimjibu kwa Kiingereza, I don't deserve to become a bishop. Akaniambia, who deserves then? Hilo swali lilikuwa gumu sana kwangu. Do you think there is anyone who deserves to become a bishop? Basi nilinyamaza. Na kunyamaza kwangu kulikuwa kunaendana na tafakari nzito ambayo kwa kweli niliona majibu yake yangekuwa magumu, na hasa hasa katika masuala yetu ya kitume. Baadaye nikamwambia Baba Nuncio, nilisikia sauti ya Mungu ananiita kuwa padre na niliitika, na bila shaka kuwa padre na yote yanayoendana na wito wenyewe wa ukuhani. Kwa Ninapokea. Basi akanipa karatasi ya kusaini, nikasaini, na akanipa baadaye maelekezo mengine. Ndugu zangu, kwa kweli niseme wazi, nilipokea uteuzi huu kwa mshtuko mkubwa, mshtuko mkubwa sana, kwa sababu sijawahi kufikiria kitu cha namna hiyo, sijawahi kufikiria kabisa katika maisha, wala hata kuota ndoto. Nilishangaa tu, nilibaki na shangaa, haya mambo yanakuwaje? Na sasa lile nililolisema nilielewa alichokuwa anasema baba askofu wetu tangu siku ile, na yeye mwenyewe alinikumbusha, ni siri kubwa, huruhusiwi kuongea na yoyote kuhusu jambo hili isipokuwa na askofu wako wa jimbo Baba Vincent na askofu wa jimbo la Iringa na mimi Nuncio mwenyewe. Basi hao, hakuna mwingine. Namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu. Siku ile ile alipiga simu akasema, sasa tumpigie simu askofu wako. Basi baba askofu wetu Vincent alipokea simu. Nakumbuka maneno yake aliyozungumza anapoongea na mimi. Aliniambia, coraggio, coraggio kwa Kiitalia manake jipe moyo, jipe moyo, upokee. Maneno haya yalinitia faraja sana. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa sababu nilikuwa katika mshtuko huo mkubwa kiasi kwamba hata nuncio mwenyewe alitambua, kwa sababu baada ya kuniambia baadaye, alipoona ni kama nimeshikwa na bumbuazi, alinikumbatia kitambo, alinikumbatia akawa ananipiga piga mabegani. Mhashamu Baba Askofu, kweli nakushukuru sana kwa maneno yako ya faraja ambayo ilitia moyo na nikawa napata faraja kwamba basi nipokee. Na akampigia simu pia Baba Ngalale, na Ngalale naye akaniambia upokee, jipe moyo, tunakuombea, tuendelee kusali. Nawashukuruni sana Mhashamu Maaskofu kwa maneno hayo ya faraja ambayo si siku ile tu, lakini mmeendelea kunifariji hata katika siku hizi ambazo ni kama siku 5-6 hivi za ukimya huo ambao kwa kweli tunapozungumza hivi unaweza ukaona kama ni rahisi, ni ngumu kweli. Na kwa sababu parokiani pale nimerudi na baba pia anauliza habari za huko za safi, na tunapanga na mipango ya uchungaji, na mingine ni mipango ya muda mrefu. Unaweza ukaonja namna ilivyo ngumu kutoa majibu pengine hata ya maswali. Sasa mwezi wa 3 labda wa 4 tutapanga, na wanakuja viongozi wa halmashauri walei juu ya kalenda. Sasa kuzungusha zungusha kwamba sasa wakati huo sijui kama itawezekana, lakini si kitu rahisi hivi. Lakini pia yani ugumu wenyewe unakuja katika kuendelea kukaa kwa namna hiyo, kuliweka hilo jambo ambalo kwa kweli ni zito kweli kweli. Siku hizo kwangu zimekuwa ni siku ngumu sana mpaka sasa. Sasa hivi sisemi kwamba sasa zimekuwa sio ngumu, ila zina unafuu kwa sababu sasa naweza kuwashirikisha wengi. Na sasa ninapowaona hivyo tunavyozungumza, mnapiga makofi kwangu, napata faraja. Musa alipokuwa anajitetea alipoitwa na Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 3, alimwambia Mungu, mimi siwezi kusema. Lakini Mungu alimwambia Haruni.
Yako hayuko pamoja nawe? Haya maneno kwangu yananipa faraja sana, na nakumbuka na mimi naingia katika kiatu hiki cha Musa na kuona kwamba utume huu ambao Mwenyezi Mungu ametuteua kupata kutoa huduma hii sio stahili, lakini Mungu anasema hao wenzako, taifa la Mungu yani, wapo pamoja nawe. Na ndicho kitu hiki ambacho Mhashamu Baba Askofu ametoa tafakari hapa kuhusu wazo lile la kwenda pamoja. Kwa hiyo ninaupokea uaskofu sio kama utume wangu mimi binafsi, naupokea kama utume wa kanisa, napokea kama utume ambao tunakwenda sote pamoja. Mimi ni Mkristo kama ambavyo sisi sote ni Wakristo, lakini uaskofu iwe ni sehemu tu ya kutoa utume kwenu, kwetu sote kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Lakini tukishikana mikono kwa pamoja tutaweza kufika kule ambako lipo tumaini letu, na ndio msalaba huu ambao unatuongoza. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa utume huu ambao amenipa. Najua sio rahisi, lakini kwa sala na maombi yenu, Mungu mwenyewe akiendelea kututia nguvu na kutushika mkono, nina matumaini kwamba tutafika tukisaidiana katika kulijenga kanisa letu ili hatimaye tufike kule ambako yeye mwenyewe ametuwekea kwa ajili ya kushiriki utukufu katika ufalme wake. Asanteni sana ndugu zangu, naomba muendelee kuniombea. Naombeni sana sana sala zenu ili niweze kweli kupokea utume huu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Baba Askofu Mteule, tunakushukuru sana kwanza kabisa kwa ukarimu wako wa kuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wokovu wa roho za watu. Na sisi kama tulivyosema, kama familia ya Mungu, tutajibidiisha kuombea, si katika kipindi hiki tu kinachotutenga kati ya uteuzi mpaka kuwekwa wakfu na kusimikwa, lakini hata baada ya hapo, kwa sababu tunaamini kwamba utume huu daima mtendaji mkuu ni Mungu mwenyewe. Tuko pamoja nawe, na basi narudia kusema endelea kujipa moyo. Wapendwa, huu ndio utaratibu wa Kanisa Katoliki. Wengine niliwaambia waje,